Sina mahali pengine pa kukatia kiu zaidi ya kwa Yesu. Maana basi endagi Nyarusingo sijui. Sasa hapa ndio unapokatia kiu. Makofi mengi kwa yao. Sema ya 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 ya. Na kushangaa wewe ambaye nakwambia sema ya ya ya, umetinga unaandika. Sema ya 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 ya. Sema fire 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 fire. Sema poli limekamata moto. Sema poli limekamata moto. Sema lami imekamata moto. Sema shetani, ulikuwa unijui, sasa leo utanijua mimi ni nani.
Shetani, ulikuwa unijui, sasa leo utanijua mimi ni nani.
Makofi mengi kwa yao. Msomaji wangu nisomee, endelea kusoma.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Tena huyo mwanaume Elikana akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza.
Yaani huyu mtu mchokozi aliendelea kumchokoza sana Ana, aliendelea kumchokoza hata wewe kuna watu wanakuchokoza chokoza, endelea.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Akawa analia, anaishiwa nguvu, hali tena chakula hana.
Elkana mmewe akamwambia,
Elikana mmewe akamwona Ana analia machozi, analia sana, anashindwa chakula. Leo akamwendea Ana akamwambiaje?
Ana, unalilia nini?
Ana, Hana, unalilia nini mwanangu, mke wangu, my baby, my sweet, my honey, my o'clock, my kila kitu, unalilia nini?
Kwa nini huli chakula?
Kwa nini uli food udriki na kitu fulani hapa kizuri kizuri? Kwa nini uli na kunywa vizuri?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Na moyo wako nauona kabisa una huzuni.
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Je, mimi ni zaidi kwako yani mimi ni bora kwako zaidi ya watoto 10, zaidi ya watoto wote unaotaka, ni zaidi ya kila kitu. Nataka nikwambie Yesu ni kila kitu kwako. Nataka nikutangazie Yesu ni kila kitu kwako. Yeah. Ondoa hofu, ondoa mashaka, Yesu ni kila kitu kwako. Yesu ndiye faraja yako, Yesu ndiye amani yako, Yesu ndiye kicheko chako. Ondoa hofu wewe. Relax. Relax my friend. Relax. Enjoy. Enjoy. Jipe upepo wa Yesu. Jipe upepo wa Yesu. We vipi my friend, mbona unachelewa? Haleluya. Halo, sema nakuona kwenye hadubini. Sema nakuona kwenye ulimwengu wa roho. Chapa makofi mengi kwa yao. Hey! Kamata, kamata, kamata. Haleluya. Msomaji.
Ndipo Ana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Sasa hapa anaelezewa kuhani anaitwa Eli. Yaani hawa huyu Elikana alichukua familia yake, akamchukua Hana, akamchukua Hana ambaye tumbo lake limefungwa, akamchukua Penina ambaye ana watoto, akabeba na sadaka zao, wakaenda kule wanakoabudu na kutoa sadaka. Na pia walipofika kule wakamkutana na kuhani anaitwa Eli. Sema Eli. Sema Eli wa leo ni Pastor Nyundo.
Heri wa leo ni Pastor.
Sema Eli wa leo ni Pastor Nyundo.
Heri wa leo ni Pastor.
Mimi ndiye kuhani. Ikaweje hapo mwanangu, soma.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake.
Sasa kumbe Hana alikuwa na uchungu sana moyoni kuona muda mrefu ana watoto, kuna kuona muda mrefu ana mtoto hata mmoja hajamzalia Elikana, kwamba hata mtoto mmoja alii. Akawa na uchungu sana moyoni umejaa. Sikiliza nikwambie, hata wewe yawezekana uko ndani kuna uchungu kuhusu kitu fulani, lakini leo unatakiwa uondoke katika jina la Yesu. Usikute ni jambo fulani limekosa majibu muda mrefu. Nataka nikwambie majibu yanashuka leo katika jina la Kesho Yesu lazima kutokee leo. Yesu lazima kutokee leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisomee msomaji wangu. Nisomee.
Akamwomba Bwana akalia sana.
Sasa wakati huyu Hana sasa yuko kule kwenye hekalu, wameenda kwa mtumishi Eli. Wakati anaomba, Biblia inasema Hana akalia sana kwa uchungu, moyoni mwake kulikuwa na uchungu mwingi. Kikatokea kitu gani?
Akaweka nadhiri akasema,
Sasa alipoona yale maombi yanaendelea, akaamua kuomba, akamwekea Mungu nadhiri. Akamwambia Mungu, naweka nadhiri kwako kwa sababu moyo wangu na uchungu sana.
E Bwana wa majeshi,
Akasema, e Bwana wa majeshi.
ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Akasema kwamba kama wewe utaliangalia ili teso nalopitia mimi muda mrefu
na kunikumbuka,
na ukanikumbuka kwenye hili teso,
wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na ili usije na usinisahau kwenye hili teso nalopitia,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
na ukanipa huyu mtoto wa kiume. My friend.
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake.
Akasema huyu mtoto akizaliwa nitamlea tu kidogo, alafu nitakukabidhi wewe Bwana. Makofi mengi na vigelegele kwa yao. Unasikia? Anasema ukinipa mtoto wa kiume, huyu mtoto nitakushukuru, lakini nitakukabidhi wewe Bwana awe ni wa kwako madhabahuni pako. Lakini achana na watoto, na wewe una jambo lako tofauti na watoto. Lazima Bwana alijibu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo linalosumbua moyoni mwako, Yesu lazima akutokee, maana yeye ni Roho na amekuona, moyo wako ameuona, unafadhaika amekuona, anataka akujibu, anataka kutokee katika jina la Yesu. Sijui unanielewa?
Amina.
Leo ni papo kwa papo.
Amina.
Nasema leo ni papo kwa papo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Leo ni face to face for wewe na Mungu lazima muonane leo. Haiwezekani. Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuna watu wameanza kufunguliwa huko. Kuna watu wameanza kupokea huko. Usikae kizembe. Usikae kizembe. Ye. Sema Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Hebu kabla hujaendelea nitoe ushuhuda wa 7 hapo. Sikiliza nikwambie, alafu tena kumaliza, kamata huo mstari ulipoishia. Huyu bwana muda mrefu akiwa kwenye ndoa aliumizwa muda mrefu sana, na hakuumizwa. Biblia haionyeshi kwamba aliumizwa na mume wake, aliumizwa na mke mwenzie, ambaye huyu mke mwenzie aliitwa Penina, na yeye huyu Penina alibahatika kumzalia watoto huyu baba. Yeye alikosa kumzalia watoto huyu baba, lakini huyu mume Biblia inasema alimpenda sana Hana, hakumpenda sana Penina. Lakini sikiliza kitu kilichotokea. Pamoja na mambo yote, Hana alijua kwamba sifa ya kuishi kwa Yesu, sifa ya kushinda ni uvumilivu. Sikiliza nikwambie, unaona hata leo tuna kanisa liko hivi, kesho utaliona la ghorofa, lakini sifa kuu ni uvumilivu. Unamwona Pastor Nyundo mpaka leo amesimama, anakutana na vitu vingi na mikiki mikiki, lakini amestahimili. Hapo ni roho ya uvumilivu ndiyo imenifanya nisimame leo.